Hapa mara nyingi tunapopokea taarifa kama hii huwa tunapenda kufanyia kazi changamoto, lakini hapa nimeangalia Mheshimiwa FlateiMassay nitampelekea, na hii naongea naye sasa hivi tu nikishatoka kwamba hapa bwana wamesema 1 2 3 4 5, lakini yeye alinidokeza kuna mahala alisema anatafuta watu wa kujenga uzio ukuta, ila alisema bado hajafikia mahala pazuri, atakuja rasmi kuongea na shule kuhusu programu hiyo kujenga ukuta hapa. Lakini haya ukosefu wa kisima cha maji ya mvua, hapa kuna maji mengi, si ndio? Mnataka kisima tena? Au maji ya mvua ndo mazuri kuliko hayo maji yanayokuja? Punguza gharama. Nitampelekea, lakini nimeongea kwenye mahala fulani kwamba ni jukumu pia la wadau. Wapo matajiri, wapo hapa, nasikia wamealikwa na wanasikia. Kwa hiyo ni jambo ambalo mwenyekiti, tengeneza kikao, ita wadau wako kwa barua yenye nafasi, na muombe Mungu hao wadau waje wenyewe, wasilete wawakilishi. Mkae kwenye meza, kunyweni chai na wadau, waambieni shida, msiwape shida nyingi kwa wakati mmoja. Kuweni na mambo haya mawili yawekeni mezani, watawasaidia. Au wadau wenzangu, wadau hapo hapo, nafikiri wananisikia. Hiyo ndio namna pekee ya kuanza kusogeza. Nasema hivyo kwa sababu serikali sasa hizi ina mambo mengi. Nafikiria serikali imeweza kufanya kitu kama hichi, kujenga shule mpya kama hii, na bado inafikiria kuongeza madarasa mengine kulingana na idadi ya wanafunzi. Na hapa mmeniambia pia mna upungufu wa walimu. Kwa hiyo bado serikali inatakiwa ilete walimu, lakini kimsingi kwa idadi ya wanafunzi mlionao nikigawanya na walimu hamna upungufu. Wakati mwingine unapotaja changamoto unaweza kusababisha matatizo. Mimi nimepiga hesabu hapa na mtakwimu wangu, naona kuna walimu kadhaa na point, yani manake na imezidi nusu. Maana inabidi uwe mwalimu mmoja aliyezidi mkate kipande, kipande kibaki huku afu kingine nihamishie kwingine. Lakini tunajua tukiwa na walimu wengi kazi inakuwa rahisi, hiyo tunajua. Kwa hiyo hiyo changamoto mimi kwa sababu naijua, naichukua kama afisa elimu, nitaenda kuifanyia kazi. Hii store ya kuhifadhia chakula cha wanafunzi ni wadau, wazazi wanaweza. Store haijengwi store ya ghorofa, ndio? Sio ya ghorofa, ili na sisi upande wa serikali tupate namna nzuri ya kutafuta vitu vingine vya kufanya kwenye shule hii. Hii wadau naomba watusaidie pia hii store na jiko la wanafunzi. Lakini kuna ukosefu wa vifaa vya TEHAMA. Sasa sera yetu bado haijafika kwenye kila shule kupeleka vifaa vya TEHAMA. Ikifika wakati huo, kwa sababu saa hizi serikali imeleta vifaa vya TEHAMA kwenye vituo vya walimu TRCs, na ndio maana pale tumeleta pale vifaa unavyoona, kuna kompyuta, kuna nini pale, vile ni kwa ajili ya walimu wanapoenda kufanya mafunzo yao rekebishi na nini vinavyofanana hivyo. Lakini itakapofikia kwamba sasa serikali shule zake zote zinahitaji kupelekewa vifaa vya TEHAMA, hii changamoto haitaandikwa hapo. Automatically hivi vitu vitakuja na vitafanya kazi ile iliyokusudiwa. Lakini kwa sababu shule lazima iendelee, hii pia naenda kumpelekea sasa peke yake, nampelekea mbunge kama changamoto. Tukubaliane hapa mwenyekiti. Hii hapa ya namba 4, atutafutie kompyuta za mezani 2, laptop 2, printer 2 na photocopy mashine 1. Mimi nachukua hii nampelekea. Usije ukasema aliongea elimu aliyekutuma. Mimi nampelekea yule ni rafiki yangu kada mwenzangu, tunafahamiana. Ili tusimbebeshe mizigo mingi kwa sababu Mbulu ni kubwa sana na yote namtegemea yeye. Tutapeleka hii Kwa mheshimiwa kwamba bwana, pale jambo ni hilo na lile la kujenga ukuta. Sasa tusaidie kutafuta wadau, kwa sababu ukuta eneo hili ni kubwa sana, si ndio? Na tukipata ukuta hapa ni mjini, patapendeza. Kwa hiyo tumuombee pia yule kada aendelee kuwepo kwenye nafasi yake. Simpigii kampeni, lakini aendelee kuwepo kwenye nafasi yake, kwa sababu ni mtu ambaye anatusaidia. Anatusaidia sana. Mimi nimekaa naye muda mfupi, lakini najua ni mtu ambaye anatusaidia. Labda kuna mwingine ataibuka atatusaidia, lakini hatuwezi kutabiri anayekuja atatusaidia, au sio? Kilicho mkononi ndicho. Kwa hiyo hii naomba nichukue niende nikampe kama ilivyo. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nihitimishe kusema kwamba shule hii inaonekana ina uongozi wa shule ambao umetulia. Naongea na wazazi sasa, tuwape support kamati ya shule, kwa sababu bila kuwasupport ninyi wazazi mambo mengi yatakwama. Mkiitwa kwenye vikao, njoeni, msitume wawakilishi, alafu usianze kubisha maamuzi waliofanya wenzako wakati we haupo. Tusaidie uongozi wa shule ili shule iendelee kuimarika na ing'ae na jina liendelee kupaa Tanzania nzima. Baada ya kusema hayo, naomba sasa kusema nimemaliza hotuba yangu ili nisiwachoshe wale mashabiki wa Yanga wanaotaka kwenda kuangalia Yanga leo wanavyomfunga mtu goli nyingi. Hivi nahitaji sana Yanga. Yanga ina rangi nzuri ya kikada, ya chama, ya mwananchi, sio timu ya mashetani. Wanavaa jezi za sanda. Yanga iko vizuri. Baada ya kusema hayo, jamani, naomba sasa kusema nimemaliza, nipo tayari kutoa vyeti kwa mujibu wa ratiba.